Kutoka katika mahakama ya hakimu mkazi Kisutu jijini Dar es Salaam, ambapo kesi inayomkabili Freeman Mbowe na wenzake watatu ya uhujumu uchumi namba 63 ya mwaka 2020 imeendelea kusikilizwa katika mahakama hii, ambapo kwa mujibu wa wakili wa Mbowe na wenzake Peter Kibatala amesema sababu kubwa iliyopelekea kesi ya Mbowe kuitwa leo badala ya Agosti 27 kama ambavyo ilielezwa awali na mahakama hiyo. Amesema juhudi za pamoja zimefanyika kati ya mawakili pamoja na mahakama ili kutoa nafasi siku ya leo, hivyo kwa faida ya wateja wao wakaona ni vyema kurudisha nyuma na mahakama ilikubali ili washtakiwa wajue hatima yao kwa haraka. Mbowe na wenzake walifikishwa mahakamani hapa mapema leo asubuhi na kusomewa mashtaka 7 ikiwemo kutaka kumdhuru aliyekuwa mkuu wa wilaya Hai Lengai Ole Sabaya. Sabaya ametajwa kwenye kesi hiyo wakati yeye mwenyewe akiendelea na kesi zake mbili tofauti katika mahakama ya Arusha za matumizi mabaya ya madaraka, kuendesha genge la uhalifu, unyang'anyi na uhujumu uchumi. Na inadaiwa Mbowe alituma kiasi cha shilingi za Kitanzania 600,000 kwa washtakiwa wenzake ambao walikuwa walinzi wake wa zamani kwa ajili ya kufanya maandalizi ya vitendo vya ugaidi ikiwemo kutaka kulipua vituo vya mafuta, mikusanyiko ya watu, kukata miti na kuisambaza barabarani. Mbali na Mbowe, wengine kwenye kesi hiyo ni waliokuwa walinzi wake Halfan Bwire Hassan, Adam Hassan Kasekwa na Muhamedi Abdallah Lingwenya. Wamesomewa mashtaka hayo leo Jumatatu Agosti 23 mwaka 2021 katika mahakama hiyo, ambapo mashtaka hayo ni pamoja na kula njama za kutenda ugaidi, ambapo Mbowe anatuhumiwa kufadhili vitendo hivyo vya kulipua vituo vya mafuta na kutoa zaidi ya shilingi 600,000. Pia watuhumiwa wote wanatuhumiwa kushiriki vikao vya kutenda kosa la ugaidi. Mshtakiwa wa pili anatuhumiwa kumiliki bastola yenye risasi 3 kwa ajili ya kutenda kosa la ugaidi, na mshtakiwa wa kwanza anatuhumiwa kumiliki nguo, begi, koti za Jeshi la Wananchi wa Tanzania JWTZ pamoja na Jeshi la Kujenga Taifa JKT. Wakili wa Mbowe na wenzake Peter Kibatala amesema wanakusudia kumtumia aliyekuwa mkuu wa wilaya Hai mkoani Kilimanjaro Lengai Ole Sabaya na mkuu wa jeshi la polisi Tanzania IGP Simon Sirro kama mashahidi wao katika kesi hiyo, ambapo wakili Kibatala amesema hiyo inatokana na kuwa IGP Simon Sirro alisikika akifanya mkutano na waandishi wa habari na kuwa kuna mambo aliyaongea ambayo kwa maoni yao ya kisheria yanaendana moja kwa moja na kauli za washtakiwa wa kwanza, wa pili na watatu, ambapo wamezikana na kusema kuwa waliteswa. Katika kesi hiyo iliyopo mbele ya hakimu mkazi mkuu Thomas Simba, Kibatala amesema Sabaya atakuwa shahidi kwenye hilo kwa sababu yeye ndiyo aliyedai kuwa alitaka kudhuriwa. Hakimu Simba amesema mchakato wa kesi hiyo kusikilizwa katika Mahakama Kuu divisheni ya makosa ya uhujumu uchumi maarufu kama Mahakama ya Mafisadi umekamilika, na Mahakama ya Kisutu pamoja na Mahakama ya Mafisadi zitaamua siku na saa za kusikiliza kesi hiyo. Ni updates kutoka katika mahakama ya hakimu mkazi Kisutu hapa katika jiji la Dar es Salaam. Endelea kukaa na Wasafi Media pamoja na mitandao yake mbalimbali. Naitwa Hamisi Mguta, nyuma ya kamera yupo Salum Mwenye Mkuu.